Kwa hiyo sasa hivi rasmi tumerudi kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, unaona kabisa account iko active. Ilikuwa ina almost mwaka haijapost. Sio?
Yeah.
Yeah.
Imekupa hasara kiasi gani?
Hasara gani sasa?
Kuwa off social media.
Hapana, haijanipa hasara, imenipa faida kwa sababu nimefocus na vitu vingine vya msingi sana ambavyo nadhani pia ningevimix na mambo ya social network ningeshindwa kucontrol vitu vyote. Yeah, kwa sababu unajua mitandaoni utakutana na hichi. Huyu utakutana anaongea hivi, huyu utakutana anaongea hivi. Kwa hiyo
Ile kumbe huwa inakukata sana.
Sio inakata wewe kukata, hata wewe mwenyewe kukata. Kwa mtu yoyote, I am a human being.
Mimi ninavyomjua Baraka ni mtu ambaye ni don't care. Yaani inaweza ikatokea kuna vitu hata kama watu wakisema namna gani anaweza akachukulia tu ah.
Sasa kwani I don't care ndo mnaga vitu vinamkata? Yaani I don't care ndo mna vitu vinamkata kweli?
Kwani Baraka ni vitu gani Vinakukata?
Hakunaga I don't care.
Baraka amepotezeaga vitu kibao.
Vingi.
Baraka, Kuna muda kama imagine wewe, mimi siwezi kusimama mbele ya media nikaongea ni kitu like straight, unajua?
Kama nini sasa nipotezee?
Yeah.
Mtu ambaye anaongea kitu straight kwamba Black Queen wewe unazingua, una 1 2 3, manake wewe uko tayari kupokea kitu chochote, manake unaweza ukakihendo, umeelewa? Kwa sababu ile time Baraka anaongea kuhusu Alikiba.
Wewe muongea kuhusu muziki bwana, wewe nitakutoka kwenye interview sasa hivi hapa, unasikia?
Usiondoke.
Just talk about my music only.
Sawa, sawa, tunaweka
Sijaja hapa nisikie kitu gani sio unaweka sawa bro. Wewe umetumwa nini mzee? Just talk about my music, nitakupisha kwenye interview yako sasa hivi man.
Basi basi, cool.
Ladies and gentlemen.
Hivi ni kama ambavyo imetokea.
Baraka amesepa.
Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Dindi.
Black Queen.
Kasepa.
Picha limeanza.
It's okay, kuna Black Queen, tuendelee Black Queen.
Kuna namna kwani imekuwa ndio tofauti?
Ah, hiyo ni sema kajaa, mwamba kajaa wanasema. Wanasema mwamba amejaa.
Yeah, okay.
Misingi inapitiliza.